Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa ndani ya Ramadhani tunapenda kuwakumbusha kwamba kuna wale watu ambao hawawezi kabisa kufunga, ima kwa kuwa na maradhi ambayo hawawezi kupona maradhi hayo, au kwa sababu ya utu uzima. Yani mtu mzima, mtu amekuwa mtu mzima sana, hawezi kuhimili vishindo vya njaa. Huyu anatakiwa, sheria inamtaka awe alishe masikini kwa kila siku. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kwa wale ambao hawana uwezo wa kufunga kwa sababu ya utu uzima au hawawezi kufunga kwa sababu ya maradhi ambayo hayatarajiwi kupona. Yani wao lazima waendelee kutumia vidonge tu, waendelee kutumia tiba, na kama wakiacha basi itakuwa ni tatizo. Na tukasema kuna maradhi hayo ya kansa hayatarajiwi kupona, kuna hayo maradhi ya moyo hayatarajiwi kupona, kuna maradhi ya sukari hayatarajiwi kupona. Hawa kisheria wanahitajika watoe fidia, na fidia yao walishe masikini kwa kila siku. Na wanachuoni wanaeleza ni saa pishi kwa ajili ya kila mtu, na makadirio yake ni hizo kilo 2.5 ambazo zikitumika zitakuwa zimekaa sawa sawa. Kwa hiyo kila mmoja wetu aelewe, kama wewe una mzazi wako mtu mzima, basi msaidie huyu mzazi, kwa kuwa sasa hivi hana pirika na hana pesa ya kuweza kujilipia, basi wewe si vibaya ukamlipia yule mzee, anahesabika kuwa yeye amefunga. Na pia hata wewe mtu mzima, kama uwezo unao wa kipesa, basi jilipie mwenyewe, usimsubiri mwanao mpaka akulipie. Lipa wewe mwenyewe. Ukilipa wewe mwenyewe itakuwa umesaidia ama umetekeleza ule wajibu wa kufunga, na utahesabika kama umefunga, na wala usijisikie unyonge eti kama vile wewe hujafunga. La, hesabu ya Mwenyezi Mungu inakuhesabia kama wewe umefunga kama walivyofunga watu wengine, kwa sababu Qur'ani inachoeleza, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo la saumu imefaradhishwa ili tuwe wacha Mungu. Kwa hiyo wewe sasa usiyeweza kufunga kwa sababu ya utu uzima, wewe usiyeweza kufunga kwa sababu ya maradhi yasiyopona, basi wewe unatengeneza uchamungu wako kwa upande huu ama kwa njia hii ya kulisha maskini kila siku, kila siku maskini mmoja. Yaani kwa maana kila siku utakuwa unatoa hiyo pishi yako moja kwa ajili ya kuwasaidia maskini. Ukifanya hivyo utakuwa umefaulu. Na hivyo hivyo kwa yule mgonjwa naye atatakiwa afanye haya haya kama ilivyoeleza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.